Umemtazama kwa kiasi, najua baada ya kutangazwa au hata baada ya kipindi kile kutangazwa kwamba wanacheza na Simba, ulimfuatilia na ulifuatilia timu inacheza vipi na mifumo yake na vitu vingine kama hivyo. Ni kocha ambaye ni kariba ya Simba. Yani
Huyu ni kocha ambaye anaendana na philosophy ya klabu ya Simba. Kwanza ana mfumo ambao anaupenda ni 4-3-3, lakini anapenda attacking football ambayo inakuwa na possession. Kwa hiyo mpira ambao Simba wanapenda wa kumiliki mpira pamoja na kushambulia, na ndo mfumo ambao anao mwalimu. Kwa hiyo Simba wametafuta mwalimu ambaye anaendana na falsafa yao. Kikubwa ni mwalimu sasa yeye mwenyewe kuingiza mbinu zake kwa wachezaji, na anatakiwa kucope haraka na mazingira, kucope haraka na wachezaji. Na sasa hivi ni kitendo tu cha kuwapa wachezaji mambo madogo madogo kwanza, kwa sababu kuanzia tarehe 17 zinaanza mechi za CAF Champions League na Simba wataanzia ugenini dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya Eswatini. Kwa hiyo leo hii tunavyozungumza, Peter, ni tarehe 6. Zimesalia siku 11 pekee kabla ya kurudi kwa michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni muda mfupi ambao mwalimu ameupata, lakini anatakiwa kuingiza vitu vichache vichache kwa sasa hivi, na mimi naamini huyu ni mwalimu ambaye anaendana na falsafa ya klabu. Labda tu mazingira yawe magumu au ligi iwe ngumu, washindwe kufanya vizuri.